Amen. Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuweko wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Bwana Yesu, libariki neno hili. Roho Mtakatifu ukatufundishe kwenye ibada hii. Asante kwa sababu hatutatoka hapa mikono mitupu, bali watoto wako watapokea sawasawa na haja ya moyo wako. Tu wanafunzi tu darasani, wewe u mwalimu wetu, nasi tuko tayari kujifunza. Ninaiombea mioyo ya watoto wako ikae mkao wa kupokea, na kwa ajili hiyo maisha yao yachukue ukurasa mwingine katika jina la Yesu ninaomba mtu anisaidie kusema amen. Muulize jirani yako, wewe ni nani? Muulize ukimaanisha tena, wewe ni nani? Muulize kwa Kiingereza, who are you? Usiweke by the way, just ikae tu, who are you? Hallelujah. Bwana Yesu na apewe sifa. Hili ni swali ambalo unaweza ukaliuliza katika namna mbili tofauti. Namna ya kwanza ni wewe ni nani, ukitaka kumfahamu mtu. Halafu kuna namna unaweza ukaweka reaction kwenye sauti yako na swali hilo hilo likasaundi tofauti. Kwa mfano, mtu akikwambia ondoa hii speaker weka pale, cha kwanza unaweza ukageuka ukamwangalia aliyesema ondoa hii speaker, na ukiwa hutaki kuiondoa hiyo speaker, unaweza ukatumia swali hilo hilo kumuuliza huyo aliyekwambia uondoe hiyo speaker. Now, kwenye andiko ambapo tunasoma, Biblia inazungumza juu ya watumishi wa Mungu vile waliifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa uaminifu kiasi mpaka ufalme wa giza, mpaka mapepo, mpaka wachawi wanajua huyu ni fulani. Kwenye ibada hii nataka uelewe, kama hapa ulipo umeokoka, Yesu ni Bwana, mapepo hayajui we ni nani, bado unayo kazi ya kufanya. Kazi ya Mungu kwa uaminifu, ishara, miujiza, matendo makuu ya Mungu yalidhihirika. Na kwa ajili hiyo mji wote ukaijua kazi ambayo Paulo alikuwa ameifanya kwenye mji. Maandiko yanasema wakaweko watu waliokuwa wanatamani kufanya kama Paulo anavyofanya, lakini walikuwa hawamwamini Mungu. Wanatamani majukumu ya Paulo, lakini hawana mahusiano mazuri na Mungu. Niliwahi kuwafundisha siku moja nikasema, kuna mazingira unapitia unatamani wewe ungekuwa fulani. Kwa nini? Kwa sababu chochote huyo mtu anachotamka kinatokea, na kwa ajili hiyo unatamani uwe wewe ambaye ukitamka kitu kinatokea, lakini hauna mahusiano na Mungu. Sasa nilikuwa nasoma hili andiko nikashangaa vile ambavyo walienda kuzungumza na lile pepo. Mtumishi wa Mungu uko hapa na mic, nataka unirejelee huo mstari tulioanzia hapo kusoma, mstari wa 13. Anzia tena hapo kwenye mstari wa 13. Nataka usikilize vile ambavyo hawa watu wameenda kuzungumza na pepo. Hapa tuna kazi ya kuhubiri Injili. Wainjilisti wanaingia mitaani, Wanaenda kuipiga injili huko na huko. Unakutana na watu wana mapito, wagonjwa, wana pepo. Inabidi uifanye kazi ukiwa umesimama kwenye nafasi yako. Sasa nataka kukuonyesha watu ambao walikuwa hawamwabudu Mungu, wanayo miungu wanaabudu, lakini wanazipenda kazi zinazofanywa na watumishi wa Mungu. Angalia haya maandiko yanachosema.
Biblia inasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga,
Ndio. Kwanza hao Wayahudi ni wenye kutangatanga, hawana msimamo. Leo wanachungulia kidogo kwa Yesu, kesho wameenda kwa waganga wa kienyeji. Wanatangatanga. Wakafanyaje pastor?
nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu
Wapunga pepo. Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu
juu yao waliopagawa na pepo wachafu,
juu ya waliopagawa na pepo wachafu. Sasa nataka usikie, wameshakutana na pepo sasa. Wanasemaje mstari unaofuata?
na waapisha kwa jina la Yesu,
Anasema hivi, anasema nini? Nawaapisha.
kwa jina la Yesu
Angalia hayo maneno. Nawaapisha. Mtu anaiambia pepo, na kuapisha kwa jina la Yesu.
yule anayehubiriwa na Paulo.
Ninakuapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Toka pepo. Na kuamuru kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, toka. Apewe sifa Yesu. Kuna kitu unajifunza hapo. Kwa lugha nyingine, unapoenda kuchomoa pepo kutoka kwa mtu aliyepagawa na pepo, number 1, ni lazima ujue mamlaka ya hilo pepo kutoka inatoka wapi. Lazima ujue. So hauendi kukomandi kwa jina la Yesu anayehubiriwa na fulani ili pepo litoke. No, kama haujui pepo litatoka kwa jina la Yesu yupi, nyamaza, utaaibika. Haleluya. Kama unapenda vile watumishi wa Mungu wanafanya, hilo ni jambo jema. But guess what? Tengeneza hayo mahusiano na Mungu, hiyo mamlaka itakaa ndani yako, na time ikifika ya kuamuru, hautaamuru kwa jina la Yesu anayehubiriwa na fulani. Swali ni kwamba kwani mimi ninamtangazaga nani mpaka nikatoe pepo kwa jina la fulani? Niliposoma haya maandiko nikawa najiuliza vitu vingi. Alipotamka hayo maneno kwa hilo pepo, pepo likaongea. Haya ndio maneno mabaya sana kuyasikia kutoka kwa pepo linasema. Amen. Pepo unaloliambia kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, toka, toka. Sijui kama liliomba maiki au ilikuwaje, na lenyewe likaongea. Mtumishi wa Mungu anasemaje hapo pepo sasa? Kwa hiyo kwenye Biblia kumeandikwa mpaka vile mapepo yaliongea. Kwa hiyo be careful unavyonukuu maandiko ya kuhubiri, usio kahubiri maandiko ambayo lilisema pepo. Anasemaje mtu wa Mungu hapo?
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia,
Yule pepo mchafu akajibu akawaambia,
Yesu namjua,
umesema kwa jina la Yesu, Yesu namjua. Kumbe mapepo yanamjua Yesu. Apewe sifa Yesu. Mapepo yanafanyaje? Yanamjua Yesu. Biblia inasema Yesu alipokuwa akishuka akakutana na lile pepo la Mgerasi, likamwambia, tuna nini nawe Yesu? Kabla hajajitambulisha yanamjuaga. Haleluya. So yanamjibu, walikuwa wengi kwa sababu yakajibu yakawaambia, Yesu namjua. Kwa hiyo umetaja Yesu, mimi namjua Yesu. Alafu
Paulo namfahamu.
umetaja mtu anaitwa Paulo, namjua Paulo. Na sisi tunasoma kwenye maandiko, Paulo sio tu kwamba mapepo yanamjua, yeye anayajua, ashayapiga sana, ashayachomoa sana, so yanajua Paulo ni nani. So ukisema yule anayehubiriwa na Paulo, si tunamjua Paulo. Ukisema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Masanja, si tunamjua huyo Masanja. Ati wewe unayesema nitoke, we nani? Nyumbani kwa mtu ni kwenye kiti chake.
Utasikia watu wanaopunga mapepo wanasema mnamtesa kiti, mnamtesa kiti, mnamtesa kiti, mnamtesa. Leo hivyo viti mapepo yalivyokalia tunavibinua kwa jina la Yesu. Wewe hautakuwa kiti cha mapepo katika jina la Yesu Kristo. Acha leo hivyo viti vibinuke, hayo mapepo yarejee yalikotoka kwa jina la Yesu. Hebu piga kelele, sema amen. Hey. Nakataa kuwa kiti cha mapepo. Hebu sema hivi. Sema nakataa familia yangu kuwa kiti cha mapepo. Sema nakataa familia yangu kuwa kiti cha mapepo. Hey, mnamtesa kiti, muhurumieni kiti, muhurumieni kiti. Sisi hatufanyi negotiation na mapepo. Sisi hatuna story ya unamuumiza kiti, hamna story ya unamtesa kiti. Ukiingia kwa raia aliyekuja mbele zetu, ama za pepo ama za Jehova, lazima ling'oke by force, by fire. Ndio maana wanaodandia magari kusema toka, wanahojiwa kama nani? Nataka nitoke kama nani? Yesu, Yesu namjua. Acha kujibananisha bananisha kwa Yesu. Yesu namjua. Oh, sio Yesu tu, Yesu anayehubiriwa na Paulo. Na huyo Paulo namjua. We nani? Sema. Unageuka kuangalia wenzio. Oh. Tuseme sisi watoto wa Skewa. Skewa gani? Haijaandikwa, lakini lazima watakuwa walitafuta kajibu. Watakuwa kuna kitu watakuwa walisema. Alafu mbaya kuliko vyote, hilo pepo mpaka linauliza hivyo. Nilipenda hili pepo mimi. Haleluya. Nilipenda hili pepo. Ya, kama pepo linamjua Yesu, maana yake ilikuwa linataka mamlaka inayohusika ndio iamuru. Sasa hawa wamedandia. Pepo likauliza, Yesu namjua, Paulo namjua, nyinyi hapa mnaoniambia nitoke wakina nani? Nafikiri kulikuwa na delay. Kulikuwa na delay wakati wameulizwa, labda wanashauriana. Kwenye kushauriana si ni wawili wanasogea kunong'onezana, e Bwana tumjibuje? Ameuliza sisi ni wakina nani? Unajua kilichotokea? Hukuwepo. Anasemaje mstari uliofuatia?
Na yule aliyepagawa na pepo mchafu
Na yule aliyepagawa na pepo mchafu
akawarukia wawili,
hey, akafanyaje?
akawarukia wawili,
Yaani hilo pepo lilivyouliza nini wakina nani? Wawili nafikiri wakaenda kuulizana. Nikasema nianze na hawa wanaoulizana hawajielewi. Likawarukia wawili. Majamaa kuona limetua. Na zamani, kwa sababu according to scripture, zamani watu walikuwa hawavai hizi mambo ya masuruali, suruali ni kama mashuka shuka, sijui manguo tu ya kujitanda tanda. Haleluya. Amen. Sasa suruali hata kwenye historia unaona ni za juzi kati tu. Amen. Haleluya. Sasa walivyorukiwa, majamaa yakaona hapa leo roho inatoka, wakapiga hesabu, kwa sababu limeturukia limekamata nguo, nguo na kufa bora nini? Wakasema bora nguo kuliko kufa. Wakaacha libaki na nguo. Malizia mtumishi wa Mungu aseme nimesema mimi.
akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katikati ya nyumba, ili hali wa uchi na kujeruhiwa.
Ehe. Ehe. Yaani watu wa Mungu, Biblia ikisema walivyorukiwa walitoka uchi, usianze kuweka nguo. Yaani usianze kuegesha, lakini lazima watakuwa ililalua za nje zikaba, walitoka according to scripture
Uchi.
uchi. Sijui kama unaielewa vizuri. Kwa lugha rahisi, bado walikuwa wana kazi ya kufanya kabla waende kulifesi pepo. Ni lazima mwana wa Mungu ulioko mbele za Bwana ujue adui anakujuaje na watu wanakujuaje. Lazima hiyo ujue. Kama pepo alikujui, bado una kazi ya kufanya. Biblia inasema Bado haujafanya vita na dhambi kiasi cha kutoka damu. Bado you are still beautiful, you are still handsome, bado haujafanya vita. Kumbe maandiko yanatufundisha vita yetu na adui inapigwa mpaka unatoka damu. Adui ajue anadili na mtu asiye wa kawaida. Kama bado adui hajajua, bado una kazi ya kufanya mlokole. Ikitokea watu na mapepo na majini wakisikia fulani amesimama hapa, akili zinaanza kuwa kaa sawa. Sasa shetani hajui jina lako, mbingu hazijui jina lako. Unatarajia matokeo yanakujaje? Hamna mtu anayejua wewe ni nani. Kuna siku nitawafundisha faida na hasara za Mungu kutaja jina lako. Nakufundisha ziko faida na ziko pia hasara. Mwingine anasema pastor anaongea story gani? Mungu ataje jina langu na kuwe na hasara? Yes. Ayubu sura ya kwanza hapo, mtumishi wa Mungu. Nisomee mstari wa 8. Alafu tafuata na huo wa 9 nikuonyeshe hapo vile ambavyo Ayubu alitajwa jina.
Biblia katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Ndio. Yes. Kisha taratibu. Kisha Bwana akamuuliza Shetani.
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Jamani, hivi si tunasoma wote? Biblia inasema ukianzia hapo juu, wakati wana wa Mungu wamejihudhurisha mbele za Bwana, Shetani akaingia. Maandiko yanasema Shetani alivyoingia akawa amemind tu mambo yake. Mungu ameanza. Anasemaje?
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Bwana akamuuliza Shetani.
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Angalia hilo swali. Je, umemwangalia au umemuona mtumishi wangu Ayubu? Kwa lugha nyingine, ilibidi Shetani amuulize Mungu, Ayubu ni nani? Haleluya. Kama Ayubu angekuwa wa kawaida hana madhara, Shetani angetaka kujua Ayubu ni nani. Lakini Shetani alikuwa anamjua Ayubu. Ndiyo sababu mbingu zinavyotaja, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu, majibu ya Shetani yanaeleza namna ambavyo Ayubu amesimama. Kinachompa jeuri kinatajwa hapo. Hebu soma, malizia mtumishi wa Mungu.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
Angalia hizo sifa ambazo Mungu anazisema kwa ajili ya mtu anaitwa Ayubu.
mtu mkamilifu na mwelevu,
Mtu mkamilifu huyu. Alafu huyu pia ni mtu mwelekevu.
mwenye kumcha Mungu
Huyu anamcha Mungu na anaepuka uovu.
na kuepukana na uovu.
Mungu anamwambia Shetani kwa habari ya mwanaume yuko pale anaitwa Ayubu. Shetani imemcheki kwa kifupi kimoyomoyo, najua akasema namjua huyo, lakini jeuri iliyoko kwa huyo Ayubu na pia naijua. Ndiyo maana majibu yake anasemaje mstari hapo wa 9?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Angalia Shetani anavyojibu, anasemaje?
na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
Anasema hivi, unajisifia kwa ajili ya Ayubu mkamilifu, kwani anafanya hayo bure? Kuna vitu vimefanyika vinavyopelekea ayafanye hayo. Kwa lugha nyingine, Shetani ashafanya vita na Ayubu akashindwa, akabaki kumwangalia. Mbingu zinamringishia Shetani juu ya Ayubu. Umemuona Ayubu? Kwa lugha nyingine, mbona umemshindwa Ayubu? Shetani anasema huyo wewe ndio umempa jeuri. Toa ulinzi kwa Ayubu, toa ulinzi. Kwa maana kama Ayubu ananishinda, ananishinda kwa sababu ya wewe umemzingira. Toka, mwache peke yake. Watu wa Mungu, ukisoma hayo maandiko, ukishuka, huo ni mstari wa ngapi umesoma mtumishi wa Mungu?
Wa 9.
Huo ni mstari wa 9.
Ukishuka chini hapo kwenye huo mstari kwenda hiyo mistari ya chini, unaangalia vile ambavyo kinga ilivyotoka kwa Ayubu. Angalia show ya shetani aliyoifanya pale. Maandiko anasema ngoma ikaanzia kwenye mifugo. Jamaa alikuwa na mifugo ikapigwa yote. Sijui alikuwa na mbuzi zikapigwa, zilikuwa kondoo zikapigwa, zilikuwa ngamia zikapigwa, watoto wa kike na kiume wakapigwa. Ameruhusiwa tu. Haleluya. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, ni lazima upambane kwenye wokovu wako, shetani ajue we nani. Kwa lugha nyingine, unapomfesi adui, unamwambia adui maneno magumu, utajua mi nani. Lazima umwambie. Hiyo kauli huwa inatamkwa kwa mtu anayemaanisha vita. Anamwambia adui, utajua mi nani. Gusa watoto wangu, utajua mi nani. Gusa huduma yangu, utajua mi nani. Gusa biashara yangu, utajua mimi ni nani. Hiyo jeuri wanaisema walio connected, wanaujua uhusiano wao na Mungu, wanaweza kumvimbia adui, na adui akijua jeuri yako ni Yesu, lazima aje akiwa na akili timamu. Shetani hakujui mlokole. Vita yako unapambana na nani? Unapambana na nani? Nilikuwa nafuatilia kwenye mambo ya ubondia, mara zote nimeambia nafuatiliaga, kuangalia, kujifunza wanavyofanya, kuangalia tu. Haleluya. Nikaja nikafundishwa kanuni ambayo mabondia wamekuwa wakiifanya. Before apigane na mtu, anakuwa anapata time ya kumstudy adui yake ambaye watapigana naye. So kama hajawahi kuona mapambano yake, wanachukua wanaingia kama yako YouTube, anaenda YouTube anaangalia mapambano ya huyo mtu atapambana naye, anapitia, anaangalia vile upiganaji wa huyo mtu kabla ya kuingia kwenye ulingo na huyo mtu, lazima amjue. Na ndio sababu wakati wa makubaliano ya fulani lazima apigane na fulani, kuna mtu anakataa, sababu anajua hiyo vita sitatoboa. So kwenye ulimwengu wa giza lazima adui akufahamu, lazima. Kwa nini? Anytime ukifanya mambo makubwa, mbingu huwa zinataja majina yetu, na anytime jina lako likitajwa, vita inainuka hapo. Vita lazima inuke. Nilikuwa naangalia Biblia Mathayo sura ya 3 mstari wa 16, mtumishi wa Mungu, hebu angalia. Mathayo sura ya 3 mstari wa 16. Nataka uangalie kuna jina limetajwa pale, alafu nikuonyeshe nini kilitokea baada ya hapo. Inawezekana unapenda tu mbingu zitaje jina lako.
Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 16.
Haleluya.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
mara akapanda kutoka majini. Yes.
na tazama mbingu zikamfunukia,
Mbingu zikamfunukia Yesu. Aha.
akamwona Roho wa Mungu
Aha.
akishuka kama ua akija juu yake.
Ndio. Ndio.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
Angalia. Yesu ameenda kubatizwa Jordan. Alipotoka, ukumbuke mpaka anaenda kubatizwa, there is no introduction toka mbinguni iliyomtambulisha Yesu. So by that time hamna vita, kawaida tu. Akabatizwa akatoka. Alipomaliza kubatizwa, Biblia inasema mbingu zikamfungukia, then sauti ikasikika. Inasemaje mtumishi wa Mungu?
huyu ni mwanangu mpendwa wangu
Mbingu zinatamka, mbingu zinamtambulisha Yesu. Anasema huyu aliyetoka kubatizwa ni mwanangu mpendwa.
ninayependezwa naye.
Tena sio tu mpendwa, ni mpendwa ninayependezwa naye. Apewe sifa Yesu. Ulimwengu wa giza ukaamsha alamu, wakasema huyu ni mwanao mpendwa unayependezwa naye. Twendeni kazini. Majeshi ya kuzimu yanainuka Yanajipanga kwa ajili ya mashambulizi. Utaona sura ya 3 mstari wa 16 Yesu anatambulishwa. Nenda sura ya 4, mtumishi wa Mungu, tuokoe wakati. Nenda sura ya 4, anzia hapo mstari wa kwanza.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndiyo.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Naam.
Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Hold there. Twende taratibu. Wapendwa katika Bwana, natamani haya maneno uyaelewe vizuri. Wakati mwingine mnatafuta vyanzo vya vita zenu. Kwa nini unapita kwenye wakati mgumu? Kwa nini hayo mapito hayaishi kwako? Anytime wewe uliookoka, unayesimama na Mungu, anytime unapoona vita zinainuka, kuna introduction imefanyika sehemu. Hiyo introduction ina provoke ulimwengu wa giza uachilie mashambulizi hapo. Angalia, Mungu anamtambulisha Yesu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 16. Baada ya kumtambulisha anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sura ya 4 ya kitabu cha Mathayo, Shetani anatokeza anasema hivi, ikiwa tulisikia huko nyuma sauti inakutambulisha wewe sijui ni mwanaye mpendwa. Sasa sikiliza, hiyo sio issue. Ikiwa wewe kweli mwana wa Mungu, inakufundisha nini? Uelewe ya kwamba anytime mbingu zinapokuwa point kwenye nafasi fulani, ulimwengu wa giza unainuka kukuchallenge sawa sawa na position iliyotangazwa. Ndiyo sababu kuna watu vita hazitakoma kwenu kwa sababu ya viwango unavyoviendea. Kama hautaki vita, ondoka kupandishwa viwango. Hapa kuna watu mkiacha wokovu hauna vita. Wako watu hapa leo ukisema simtaki Yesu, narudi zangu baa huko nikanywe nishinde huko, lizame jua, niishi maisha yangu ya mtaani, hiyo vita haipo. As long as upo kwenye cycle, uko kwenye cycle ya Jehova namna hii na unampendeza Mungu, vita haitakoma, kwa sababu kwa kadri unavyosimama ndivyo viwango vinaongezeka, na kwa kadri viwango vinavyoongezeka ndivyo adui anavyosikia hivyo viwango na kuleta mashambulizi. Ndiyo sababu unashinda hili linatokea hili, ukilipiga linatokea hili, ukilipiga linatokea hili. Nimekuja kwenye ibada hii kukuambia pigana hizo vita mpaka adui aseme Yesu namjua, na ataje jina lako, aseme na wewe nakujua. Hakuna namna adui atakujua kama hujapeleka mashambulizi kwake. Kwenye ibada hii yaweko mashambulizi yanayoelekezwa upande wa watesi wako, upande wa madhabahu za giza, upande wa madhabahu za kichawi, mpaka wajue wewe ni nani. Mimi nimeamua lazima ufalme wa giza ujue Masanja ni nani. Lazima. Lazima. Kwa nini? Kwa sababu niko tayari kwa any battle inayoletwa usawa wangu. There is no way battle ije mbele nikimbie vita. Guess what? Up to this level unaponiona hapa, mishale mingi wana wa Mungu nimeepa mingi ya kutosha, battle za kutosha, sijafika na zingine ziendelee kuja, ziendelee kuja. Siongei haya ili waende likizo, waje, kwa sababu kwanza ufalme wa giza unajua mimi nani. Apewe sifa Yesu. Nisikilize mwana wa Mungu, kuna level ya maisha utaishi, utaona uko comfortable. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hauna madhara. So there is no way upate vita. Vita ya nini sasa? Hamna madhara. Viwango vikiongezeka, kuonekane kuna mtu anapanda ngazi kwenda hivi, vikao vinakaliwa kwenye ulimwengu wa giza. Kuna watu hapa mlipo, ulimwengu wa giza umechora ramani na mipaka kwamba fanya ufanyavyo, ni lazima ubaki kwenye hiyo cycle.
Vyovyote itakavyokuwa, hutatakiwa kutoka hapo. Uko ukoo umecholewa mpaka ya kwamba kwenye familia hii hakuna raia ataokoka hapa. Wamechora mpaka. Wako watu wamecholewa mpaka kwenye familia yenu hakutakuwa na ndoa takatifu kanisani ya kuvaa shera. Ndio maana ukiangalia trending ya ukoo, hamna mtu aliwahi kuvaa shera. Mnao watu wameolewa kishortcut tu. Hakuna ndoa official iliyofanyika kwenye ukoo wenu. Wamechora mpaka. Sasa walisema haitatokea kwa yoyote. Kwenye ukoo wenu walitangaza, ukijitahidi sana uwe una uwezo wa kupanga nyumba, sio kujenga nyumba. Wamechora mpaka, hakuna mtu atakayejenga katika ukoo wa hawa watu, haitatokea. Hakuna namna kwenye ukoo hawa kuna mtu atasafiri nje ya mipaka ya Tanzania. Yaani kwa kifupi, mtu hawezi kwenda kugonga passport mihuri kwenye ukoo wao, labda kwenda Namanga. Namanga unaweza ukaenda tu na kile kitemporary. Nasema kwenye passport hakuna. Wamechora na wanaitamkia. So we umeokoka, Yesu ni Bwana, umemwamini Mungu, viwango vimeanza, imeletwa barua ya uchumba, kuna mtu ameonyesha nia kanisani, anataka kukuoa ndoa takatifu. By the time barua imekuja, ukafikishiwa habari kwamba kuna mtu anataka kukuoa ndoa takatifu, alarm zinawaka ga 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 ga, kwamba kuna raia anajaribu kuvuka mpaka tuliochora. Kuna mtu anajaribu kuvuka. Nao tuelekeze mashambulizi yetu ya bila kukoma mpaka ule mguu urudi ndani. Na ulitoa tu mguu hivi kwenye uchumba, ni kutoa tu mguu, sababu tukio bado hamna ndoa hapo, hata uchumba hujataka, ni barua tu, yani umevuka huo mpaka. Mwana wa Mungu, wako wachache walio experience. Ilipotokea connection tu ya kazi ya maana, ulipitishwa kwenye pito ukakubali matokeo. Ni wewe unaanza kuuliza, ngoja nikuulizie kama kuna mwenzangu anaweza kuja kukava hapa, ngoja nikuulizie kuna mwenzangu naye tulisoma naye yote, yani ni kama mimi hivi hivi unavyoamini mimi ni kama huyu. Yani wewe unakuwa referee wa mtu aende kwenye position iliyopaswa kuwa yako. Kwa nini? Ruti uliopitishwa. Umewahi kumsikia mtu anainuka anaenda anasema mimi sitaki kuolewa, nitaishi mdada huyu, nitaishi peke yangu, kuna shida gani? Unajiuliza, mbona huyu hakuwa hivi? Nini kimetokea hapa katikati? Kafrip. Na kwa sababu ni mashambulizi kutoka kwenye ulimwengu wa giza, huyu mtu hakuna ushauri mtamshauri auchukulie maanani au aufanyie kazi. Ndiyo sababu we unaona kabisa majibu ni haya na mtu hayafanyii kazi. Kwa nini? Ufahamu hauko hapo. Kuna watu wamehold ufahamu wake, ni wao wanaomuamulia vitu. Na guess what? Kama ilikuwa imetangazwa kuna mtu anataka kukuchumbia, chochote kitatokea, alafu huyu aliyetaka kukuchumbia akimchumbia mtu mwingine, akili yako inarudi 100%. Ni wewe tena unamtumia message, kwani umesha gaili? We si kung'ang'ania mimi mpaka nakuja nyumbani kwenu nakwambia nikajitambulishe, ni hata unakataa. Ya mimi huwezi kuelewa tu vitu, yani ni vitu tu, lakini we kweli uko serious? Hapo mtu asha move on. Wewe unauliza are you serious? Ulikuwa unamaanisha? Akili ishakurudia sasa yenyewe OG. Watendakazi wako ashakuachia. Ndiyo sababu wana wa Mungu hatuko hapa ili kuimba mapambio na kuondoka. Tukitangaza mifungo hapa ndio siku ambazo wewe ufungi. Tukisema tukutane hapa tuwe na maombi, wewe ndio hiyo time uombe. Tunapomaliza ibada unasema twende mbele za Mungu tuombe, ndio time ambayo unacheki. Wamalizage sasa. Na kumbe ilikuwa ni time yako ya kuchomoa beacon zilizochimbiwa kukujengea uzio kwamba hautavuka. Na mimi niko hapa kukwambia mwana wa Mungu, We ulioko hapa umekusudiwa kuvuka mipaka walioitangaza adui ya kwamba hautavuka. We umekusudiwa uivuke. Neema ya kukuvusha ipo, utayari upo. Mbingu zinataka uamue kwamba niko tayari kuvuka mipaka niliyocholewa. Bwana aachilie msaada utoke kwenye hivyo vifungo, vitu vitokee. Mbingu haziwezi kufanya bila kukushirikisha wewe. Mbingu hazina malaika house girl wenu. Kama Mungu ananipenda, anaupenda utumishi wangu, atanitumia malaika waje wanivushe. Hakuna hiyo. Ndiyo maana Biblia inasema hivi, wakati Petro yuko gerezani, milango imefungwa pale, malaika akatokea akampiga boya, hey, mwamba akainuka, wakaondoka. Wanaenda yeye na malaika, milango inafunguka, wanaenda. Sio malaika ametoka mbinguni akaja akamnyenyua tu chop, home kwenu. Hakuna house wako uliomwajiri mbinguni. Haleluya. By the way, malaika kwanza sio hata watumishi wako. Una command tu. Naamuru malaika, naamuru malaika. Nani alikwambia wewe una mamlaka ya kuamuru malaika? Wewe unaamuru malaika kama nani? Nani alikwambia malaika ni watumishi wako? Mbingu ndio zinaamuru malaika kulingana na vile Mungu anataka kutenda kwako. Mimi nakutangazia kwenye ibada hii, lazima adui ajue wewe ni nani kwa jina lako, na ajue ya kwamba ile mipango alionayo ya kukunyamazisha hautanyamaza, ile mipango ya kukufilisi hautafilisika, ile mipango ya kuzuia ndoa haitafanikiwa, kuzuia huduma haitafanikiwa, kuzuia, lazima ajue katika jina la Yesu. Hebu sema na ajue. Lazima, vinginevyo mwana wa Mungu utashangaa. Barikiwe kwa jina la Yesu. Utashangaa. Mimi nasikia hasira kusikia pepo linasema Petro na Paulo namjua. Paulo ni raia tu. Paulo sio malaika. Alafu tena Paulo ni raia aliyeanza kumzingua Mungu alafu akajirekebisha baadaye. Mimi na wewe ndio background zetu hizo. Tushamzingua mshua big time. Neema ikashuka, tumemkubali Yesu. Leo tuko mbele za Bwana. Nataka nikwambie, lazima mambo makubwa yatokee kwa mpaka wachawi wajue wewe sio level za kawaida. Ukifika hivyo viwango, mwana wa Mungu, ukifika hivyo viwango ndio wale watu ambao ukitembea Yesu anatembea na wewe. Ukitamka ni Yesu anatamka na wewe. Maandiko yanasema ukikaa ndani yangu na maneno yangu ndani yenu, lolote lolote unalotamka lazima litiki. Kwa nini? Kwa sababu ni wewe unayesema, lakini Yesu aliyoko ndani yako ndio hiyo time anaamuru. Ukiliambia pepo litoke, hamna biashara yanamjua Paulo wewe na toka kwa heri. Hiyo neema iko juu yako. Haleluya. Neema iko juu yako mwanangu. So, ni matumaini yangu baada ya ibada hii utakuwa umeelewa kwamba ukipita kwenye vita hutakuwa unapasuka kichwa kujiuliza kwamba mimi nina mikosi gani. Anza kuelewa engo ya pili ya kwamba kumbe mbingu zikinitambulisha kuna vita inakuja usawa wangu. So kazi yangu ni kupambana na hiyo vita kwa sababu mbingu zimeniamini. Biblia inasema Ayubu alipotambulishwa, vita ilipoinuka kwake mpaka wife anamchenchia, mwamba alikaza, mwamba alikomaa. Ndiyo baadaye unaona akarejeshewa. Vinginevyo tutakuwa tunakutana huko kwenye matamasha, unirejeshe, unirejeshe. Vinarudije sasa kwa mfano? Kwani vikirudi vinarudi kutoka? Unajua kuna watu wanafikiri unapoenda mbele za Mungu kusema ushafundishwa somo la Mungu anarejesha yote yaliyoliwa na nzige. Umewahi kufundishwa hiyo, sio? Kuna watu wanafikirigi wakati wa kurejeshewa ni wakati wa mbingu kuachilia. Kuna vitu tofauti.
Huko sio kurejeshewa. Kwa sasa sio mbingu ziliaiba. Biblia inasema kwenye Ayubu 15:20, amemeza mali naye atayatapika aliyemeza. So kama kuna kitu kilimezwa cha kwako kinarejeshwa. Do you know vilivyoibwa vikirudishwa kwako wewe ni doni hapa town. Unaelewa hiyo? Yaani shida yako wewe sio maskini, ila vitu vyako wamebeba. Ndio kinachokugharimu. Kila mtu hapa ile baraka iliyokusudiwa yako ikiachiliwa. Kuna familia hapa kama wasingehamisha akili za watoto wako wangekuwa maprofesa somewhere au darasani wangekuwa ndio wa kwanza. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini watoto wako wanakuwa wa mwisho darasani? Kuna mtu anapambana tu na familia zetu. Wakijua tu kwenye familia yako kuna dogo ananyosha sana darasani, wanakaa vikao. Ni maneno kama nawatia moyo, lakini kwenye ulimwengu wa giza kuna operation zinafanyika kuliko kawaida unavyojua, kuliko hivi tunavyohubiri madhabahuni kwa Bwana. Ndiyo sababu ni lazima kila mtu ajifunze kusimama kuipiga vita adui awe anakufahamu. Leo hii mnaona tuko kwenye hili church wanangu, hili church jipya, leo ndio ibada ya kwanza tuko hapa. Tarajieni vita. Haleluya. Tarajieni vita, na kila vita ina level ya kupanda. Yaani hiyo vita inayoinuka, ukiibomoa hiyo vita, kuna kiwango unaenda, kuna kiwango unaenda, kuna kiwango unaenda. Kwa kadri vita zinavyokuja, na zisipokuweko vita zitafute. Ndiyo maana kuna wakati ni wewe unaenda kuhubiri maeneo ambayo hayahubiriwagi, huko ni kuchokoza vita. Labda nikusimulie uelewe vizuri. Unaenda kushuhudia Yesu anakupenda, kwa nini usije kanisani kwetu? It sounds something very good, but guess what? You are trying to provoke the kingdom of darkness. And let me tell you this, matokeo lazima uyaface. Haleluya. Sisemi hivi ili usiende kuhubiri, nasema hivi ili uelewe. Anytime unapomnyang'anya mtu cha kwake, tarajia vita. Ndio maana watu uliowahubiria wanaokoka, wakizingua wanaacha wokovu, wanarudi, unakamata hivi unatamani hadi umtikise. Kwamba hivi, do you know me, nimepita kwenye battle ili wewe uwe salama. Alafu tena unasepa tena unaanza kufuata na kung'ang'ania. Wana wa Mungu, pambaneni. Vita haziishi. There is no way kwa mlokole afike sehemu aseme nimeshamalizana na vita, sasa hivi mimi na enjoy maisha. Hakuna time ya kuenjoy. Wewe ni mapambano mwanzo mwisho. Lakini katikati ya mapambano tunayo neema ya kurelax, tunayo neema ya kuenjoy wokovu wetu. Kwa nini tuko salama? Unaweza kuwa una vita, mwana wa Mungu, umeamua tu kubaki kwenye ulimwengu wa giza huko. Hauna vita, hauna nini, lakini unaumwa tilalila. Sisi tuna vita ila tuna afya. Apewe sifa Yesu. Unasikia mtu, nilikuwa naangalia dogo moja pale kwenye uimbaji wakati uko uwanjani kule, anaruka, anatua chini, ba! Wote mnashika vichwa hivi. Alafu sasa ngoja nimuone wakati wa kuinuka. Akiinuka tena anacheza cheza, anataka kuruka tena. Mpaka watu wanaanza kumnong'oneza, mpendwa mpendwa. Nani nani? Punguza punguza punguza. Yaani wewe ukiangalia unajua huyu anaweza asitembee alafu akatugharimu kumbeba. Sasa unaweza kumuuliza Bwana Yesu, hivi hawa watu wa namna hii neema ya kuwalinda? Na kuna mtu ametoka Aga Khan, sijui hospitali gani Muhimbili, sijui huko CCBRT, wamemwambia hata unavyotembea angalia step. Ukijikwaa tu umeshashtua hicho kibata, wameweka vyuma. Kwa hiyo huyo ndio yule mpendo ukimwambia cheza anakuangalia nicheze. Alafu cheza yenyewe ya praise team, twende juu mikono kikiki didi. Kuna mpendo aruki. Kumbe kuna doctor kule amwambia, yaani by the time umefanyisha fanyisha mifupa kwa heri. Ndiye mpendo Luka aruki. Luka aruki. Tulikuwa tunaangalia sijui na nani ule ushuhuda wa mtu alisema hivi, alikatazwa na doctor. Doctor amesema usile nyama kwa sababu ya sijui huko ndani yako wataalamu wanajua sijui kuna kitu gani, kwa hiyo usile nyama nyekundu. Mjamaa hiyo kitu ikawa inampasua kichwa. Pita anaiangalia mishikaki namna hii. Anaenda kwenye sherehe, jamani kuna wali nyama, inabidi ale mboga za majani. Kula kula mamboga, kula kula mamboga. Siku nyingine akachoka.
Anasema akarudi akamwambia Mungu, Bwana Yesu, kama sili nyama naishi kwa mateso. Kwa hiyo kuliko kuishi mateso bora nipumzike. Kwa hiyo nitakula nyama alafu nipumzike tu, nichukue nije nipumzike kwako. Lakini nimechoka, ninakutumikia na si enjoy life. Akaagiza kilo, akasema ile nile kabisa, yani itoshe. Kaagiza kilo, imerostiwa vizuri, mpendwa akatulia. Kaipiga ikaisha. Kwa hiyo akapanga panga vitu vizuri, akajua labda kesho naweza nisiamke, kwa mujibu wa daktari alimwambia, inawezekana labda kesho nisiamke na nini. Asubuhi mwamba alivyoanza akiwa amelala akaanza kwanza kufumbua macho. Bado ni mzima. Akapiga sana. Sasa hapa ngoja nijitikise nione kama niko sawa. Kutikisa mkono unainuka na unainuka, mguu unainuka, mguu unainuka. Sasa hebu nijaribu kushuka. Akashuka. Yuko sawa, akatembea kama juzi tu, tembea. Kama daktari alisema by the time nitakula nyama ninakufa. Akasema hapana, labda nilikula kiwango kidogo. Akaenda tena akanunua sijui kilo na nusu. Akala mchana na jioni ikaisha, akalala. Kesho akaamka. Alipoamka the next day akaenda madhabahuni kwa Bwana. Akasema ninao ushuhuda. Akasema ehe, tupe ushuhuda wako. Mimi maisha yangu yote mlioniona hapa nilikuwa sili nyama. Madaktari wanasema siku nitakula nyama ndio siku nitakufa. Nikamwambia Mungu, mimi nimechoka kutokula nyama, nitakula nyama kama kupumzika na nipumzike. Nimekula nyama juzi, nimekula nyama jana, na leo hii nimeamka mzima wa afya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Ibada imemalizika. Ibada imeisha hiyo aliyotoa ushuhuda. Hawezi kuinuka kwenye kiti. Wakamchukua. Hey jamani, tumletee kwenye prayer. Wakamsogeza madhabahuni kwa Bwana. Anza kupiga prayer. Omba, omba, omba. Kila mtu sasa akili ipo kwenye ile story aliyoisema. Alikatazwa na dokta asile nyama na amekula nyama, na aliambiwa akila nyama anakufa. Kwa hiyo kila mtu tayari moyo anajua ni yale yaliyotoka kwa huyu ndugu yetu, hatuko naye. Yani hapa lazima tunamalizana na vitu vya kawaida. But guess what, watu wa Mungu. Nitakusema maandiko yanasema. Huyo mjamaa wamemwombea pale. Walivyomwombea akapata nafuu, mchungaji akamwambia usile nyama. Sasa inawezekana hiyo nyama uliyokula ndio imepelekea hivi. Jamaa akasema, mtumishi wa Mungu, maombi yangu ni nile nyama nipumzike. Naenda kula nyama tena kwa sababu nataka kupumzika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nimetoa mfano? Najaribu kuambia nini? Najaribu kuambia kuna vitu ni vya kichawi, kuna vitu ni vya kitaalamu. Apewe sifa Yesu. Sasa vitu vya kichawi usiviweke. Kusema pastor alituambia hivi vitu vyote hivi ni vya ulimwengu wa giza, kwa sababu tunapigana nao na mimi nimeshaupiga na vishinda. Kuna vitu vya kitaalamu, kuna vitu vya kichawi. Uwe makini sana unapodili na hivi vitu viwili. Wapendwa wengi wanapishanisha kati ya vitu vya kitaalamu na vitu vya kichawi. Nilimpenda askofu wangu Dr. Bruno Mwakibolo ule wakati wa corona. Serikali imesema tunawe mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni. Alafu kuna wapendwa wengine wakasema wanamwamini Yesu. Bishop akasema hata mimi namwamini Yesu, wekeni maji hapo. Weka maji hapo yanayotiririka. Wote tunamwamini Yesu, lakini wekeni maji hapo. Yaani precautions zote tunachukua, lakini tuweke maji hapo. Najaribu kukwambia mwana wa Mungu hapa ulipo, unazo vita nyingi ziko mbele. Usije tu ukauvaa ulokole wa kusema mimi tumeshaomba leo kuzifesi vita hadi adui ajue mimi nani, kwenye vitu ambavyo ni vya kawaida lazima uvifanye tu kwa kutumia akili timamu. Hivyo havihusiani na vita. Haleluya. Unaendesha pikipiki, vaa helmet. Hiyo haihitaji vita. Kwa sababu ukianguka utangulize kichwa. Sasa hapo tunaomba nini sasa? So tukijua kutenganisha hizi bato, then tuko salama na maisha yanaendelea. Lakini mimi nazungumza kwenye ulimwengu wa roho kwamba adui akijua we nani, vita inaishia hapo. Lakini kama bado hajajua, hiyo ngoma inaendelea. Watoto wasikie, wameona pale maandiko yanavyosema. Wameulizwa nyinyi ni wakina nani? Paulo, Yesu tunamjua. Na wamechelewa kujibu, wamedakwa, wametoka uchi. Kumbe kuna kudhalilika pale ambapo adui hatujui. Adui anaweza kukudhalilisha. Wangapi wako tayari kudhalilika? Hauko tayari kudhalilika? That means inabidi usimame mguu sawa. Tuko Mburahati na unaona ili kanisa lilivyo. Hapa pote panahitaji watu, kule juu panahitaji watu. Hao watu ili waje hapa, kuna ufalme umewahold, wameshikiliwa na nguvu fulani. Lazima tukawachomoe. Tunawachomoaje wanangu? Unawachomoaje? Na kuna mtu ili aokoke ni lazima apone, ni anaumwa, ana mapepo. Unaenda kuyachomoa kama mtoto wa Skewa? Pepo alikujui, unaenda kulichomoa, unalichomoaje?
Siku moja huyu mwinjilisti Mathayo yuko hapa sijui. Ameniambia hapa. Oh, nimeitwa niende sijui wapi, aliniambia. Bunju sijui wapi. Baba nimeitwa Bunju. Nikasema Bunju kufanya nini? Kuna mtu pale yuko mgonjwa anataka niende nikapige prayer Bunju. Yuko hapa. Nikasema, kwa nini usimwambie aje huko? Akaniambia baba, unajua tulikuwa tumewasiliana nikutana naye kwenye kambi, mwambie aje church. Haleluya. Njoo church. Unajua raha ya akija hapa ni nini? Raha ya akija hapa, we unasimama, mama Mwakabana anasimama, mama askofu anasimama, pastor Mwakabana anasimama, yule anasimama, tunaishambulia hiyo show. Ikidunda kwako inatiki hapa. Ndio raha ya kuja kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Imedunda kwa huyu, watu wanaichoma. Ndio maana kwenye chumba cha maombi cha kanisani huwezi kukuta mtu mmoja tu ame station hapo. Amen. Na kuna mtu, nyinyi ni mashahidi hapa. Kuna mtu anachomoa pepo hapa, ni shughuli. Na kuna mtu anayetarajiwa, anategemewa kanisa. Akija huyu lazima litatoka. Sasa hao ambao wanakuwaga na hiyo neema, akija yeye pepo linatoka, kwanza anachelewa chelewa. Haleluya. Anachelewa chelewa. Linawarusha watu zabidi. Unabuti sasa, namalizia dakika mbili, nipe dakika mbili. Dakika mbili vipi huku kume happen? Dakika mbili vipi? Alafu akija mwanawane nda kitu kimeeleweka, wote mnamshukuru Mungu kwa ajili yake. Hivi ushawahi kukaa ukaisikia hiyo hamu ya kwamba natamani hii neema iwe juu yangu, hii neema ya Paulo anayetajwa mpaka na mapepo kwamba yanamjua, ninaitamani hiyo neema. Wakati mwingine tamanini vitu vizito, kwamba hii neema inayotajwa kwa Paulo akitamka vitu vinatokea, na mimi naitaka ili nikitamka vitu vitokee. Na ukitamani neema ya namna hiyo, mbingu zinaiachilia juu yako, hakuna mchawi wa kukusumbua. Kwa nini? Ukitamka vitu vitatokea. Unaposimama tunaingia kwenye maombi, nataka uwe na kiu ya kutamka na vitu vitokee kwenye maisha yako. Hebu sema amen. Hatuwezi kwenda huko kuomba vitu havitokei siku zote. Unaombea uchumi tangu uokoke hadi leo haukai. Sina kinaisha. So watu waliomwacha Yesu ni kwa sababu walikuwa wanaona maombi yao hayajibiwi. Nimekuja hapa kukutia moyo ya kwamba una uwezo wa kusimama tena kumuomba Mungu na vitu vikatokea. Kwenye ibada ya Jumapili ya leo, maombi yako ni ufalme wa giza ujue wewe ni nani, na kinachokutambulisha wewe ni nani ni majukumu unayoyafanya mbele za Jehova. Yanakuupgrade ufalme, unajua wewe ni nani, na ukitamka wanajua mbingu zimesema. Ukiondosha pepo linatoka kwa sababu linajua nguvu iliyotamkwa. Ukiamuru afya juu ya mtu inakuja kwa sababu wanaijua hiyo nguvu. Simama pale juu umshukuru Mungu, alafu tuingie kwenye ibada ya ndoa takatifu. Apewe sifa Yesu.